Kombata, kombata.
Asante.
Subiri kidogo.
Huko unaweka fujo.
Nafikiri bado tuko msibani na tumekutana na vijana, na kilichosababisha sisi vijana kuwepo hapa katika kanisa hili ni msiba. Lakini msiba huu mimi nimekuja hapa sijui kwa nini huu msiba ulitokea. Kwa hiyo niko na ndugu yangu na yeye inawezekana ametoka mbali, yuko hapa hajui kwa nini hii issue inaendelea. Kwa hiyo tutazungumza machache na tunaweza kumsikiliza na baadaye tukampa mtu mwingine akatoa maoni yake. Ni maoni kwa sababu haya yaliyoanza inawezekana kesho yakaendelea, na mpango wetu sio yaendelee, tuyafunge na tuyakomoe. Karibu mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Invisible Ekondo du Monde Impaticable dans l'Amérique. Kwa hiyo lengo ya mimi kutoka Kansas City Missouri ni kuja kumsindikiza akina mama. Tumepata taarifa kutoka Emmaus, ni kamati ambayo inaangalia Wakongomani hapa Marekani ya kwamba mama amepoteza. Kwa hiyo tuko hapa Kentucky kuja kumsindikiza mama.
Mmekuja kumshindikiza ama kumzika?
Kumzika ndo kumsindikiza kwa lugha zingine.
Okay. Na wewe kama muhusika wa kuja kumshindikiza mama, umepataje hii taarifa? Kwa sababu umesema umeipata kupitia Emmaus. Emmaus walikuambia ilikuwaje?
Emmaus alipata taarifa kutoka mwangalizi wa siri ya Kentucky ya kwamba kufuatana na taratibu zetu kuishi hapa, tulipata taarifa kwa familia fulani wamepoteza akina mama. Ikatoka kwenye siri ikaingia kwenye state, ikatoka kwenye state ikaingia kwenye uongozi wa Emmaus. Emmaus akapeleka taarifa kwenye siri zote za Marekani. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya siri ya Kansas City, Missouri.
Okay. Swali langu ni hili. Walisema ni kwa nini huyu aliyefariki alifariki vipi, au viongozi ama walisema amefariki tu tukazike?
Hiyo taarifa tulipata eti kwamba mama amepigwa risasi. Lakini bado serikali na viongozi wa Kentucky wanafuatilia hayo mambo.
Nyinyi kama Wabondo mna imani na serikali ya Marekani kuhusiana na hiyo investigation wanakwenda kufanya?
Tuna imani kwa sababu yenyewe ndio imetuleta kutoka Afrika na kuwa hapa Marekani. Kwa hiyo sisi tuko na imani ya kamati ya Wabondo, watajua chanzo ni nini na serikali ya Marekani itafikisha hii taarifa mwisho.
Sisi kama wananchi wa kawaida tutajuaje kwamba ukweli uko vipi?
Kila ambacho tutaambiliwa na kamati yetu sisi ndo ukweli wetu sisi, kwa sababu hatutakuwa chini ya uongozi wa Kentucky au Emmaus.
Kwa hiyo naamini wakisema kwamba ilikuwa ni by accident, wewe utakubali?
Tutakubali kwa sababu hatuna uongozi wengine, tunaamini uongozi ambao tumeuchagua.
Ni karibia wiki mbili sasa zimepita. Wiki mbili toka ili tukio limetokea. Kuna chembe chembe yoyote ambayo ya taarifa ambayo serikali ishasema ama vipi?
Ya chembe chembe ambazo serikali imezungumza ni kwamba bado wanafuatilia. Unajua utaratibu kwenye mtu alikuwa anaishi na kupata taarifa za ukweli inabidi waende kwa tararansi au polepole. Kwa hiyo ni kazi ya serikali.
Maoni yako wewe kama kijana kwa wamama, vijana, wazee unasemaje kwa ajili ya
Maoni yangu kwa vijana kwanza, vijana wenzangu.
Ndio.
Tukubaliane na mawazo ya wazazi wetu ambao tumekuja nao kutoka Afrika.
Ndio.
Na wazazi nao wajitambue kwamba wana mzigo mkubwa wa kuelekeza vijana ili kufika kwenye ujana mzuri.
Ndio.
Yeah.
Hili ni tukio la pili. La kwanza lilitokea Ohio. Hili limetokea Louisville la mtu kupigwa risasi. Wewe kama kijana linakusababisha uwe katika mfumo gani wa maisha ya kisasa?
Mfumo ambao mimi naweza nikajiingiza ni kama vile nimerudilia nyuma.
Ndio.
Unajua mzazi ana akili nyingi. Kuna mambo mengi ambayo anaharibu kijana. Alafu ukienda kwa sababu ni ujana, damu ikikupendesha vibaya itakupeleka sehemu mbaya. Na kijana ni yule ambaye anasikia ushauri wa wazazi wako, baba wako, mama yako.
Ndio.
Pili, huko chini ya himaya ya serikali ambayo inatulinda.
Ndio.
Hiyo itatusaidia kuwa na maisha mazuri.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kombata.
Kombata.
Ya.
Ndio jina lako maarufu.
Ya, karibu Kansas City, Missouri.
Asante.
Ya.
Nafurahi kuzungumza na wewe na pia hata jamii ime appreciate kile ambacho umekizungumza.
Asante sana, nashukuru bwana mtangazaji.
Asante.
Na mimi nimezungumza kidogo, sikujua jina lako.
Mimi naitwa Kevin.
Asante sana Kevin.
Na hii ni Manye Media.
Asante.
Nenda on YouTube ukitaka kujipata wewe ulichokizungumza, andika Manye Media kwa simu yako na sio uandike tu.
Nimeshukuru sana. Vijana tushirikiane na wazee tuishi vizuri Marekani.
Asante. Labda mzee, una lingine la kuzungumza?
Ah, donc ngai na masomo koloba lisusu te, eza kaka omoni ke tosangani lelo awa, eza matanga, esalinga mwa plaisir, esalinga mwa pasi na kati ya motema. Ngai kombo na ngai eza Fredi Mundele, eza kaka moto asa bango bazala, mais esalinga mwa pasi parce que la famille biologique oyo etikali awa eza na esengo te. Biso toza na esengo, mais famille eza na esengo te parce que bamoni ke baperdre mutu monene na kati ya famille. En tout cas vraiment nasepeli mingi nange tokutani lelo, epesi nga mwa genre moko ya bien, mais na regrette, mais napesi condoléance mingi na famille biologique ya mama oyo atiki biso. Eza moto akufi kaka liwa ya mbalakata, so eza kaka nakoloba mingi te, eza kaka nasepeli mingi na bajournaliste na biso oyo basali ngai lelo plaisir, bapesi ngai micro nasola na bato bayoka liloba na ngai ya suka. Mais eza kaka nayebi kaka eza en tout cas vraiment esali nga mwa eloko ya motuya mpe eloko ya mawa talaka. Mais vraiment journaliste, limbisa ngai na moke oyo nalobi na yo, nalobeli na yo lelo, kaka eza jour ya kokunda ndeko na biso, tozokende esika na ye ya ndako ya suka, akomonaka esu te oyo akozala maboye to nini, ake na ye, ozomprendre. Biso mpe eza nzela na biso, eloko kaka eza kaka boye. Ngai nasepeli mingi ndenge tokutani lelo, opesi nga ma micro, tosolo na yo. Vraiment merci mingi, merci mingi. Nzambe asunga yo mingi, asunga yo mingi.
Merci, merci
En tout cas na makambo ya koloba eza esu te mingi, napesi yo micro kaka. Vraiment condoléance mingi, liwa oyo eza biso nyonso. Vraiment merci mingi, esili kaka ndenge wana, yeah.
Merci. Niseme tu kwamba katika watu ambao wameguswa na hili tukio ni wengi, lakini huyu jamaa ameguswa kwa sababu ameshazungumza sana. Nafikiri watu wanakuwa wanatoka kwenye kanisa, nafikiri bado mundani imekwisha, kama unavyoona watu wanatoka na tunaelekea makaburini kwa sasa, na niseme tu kwamba wote walioko hapa wamehuzunika vya kutosha, na kila aliyeko hapa ana lake la kuzungumza, lakini mimi kwa yangu naweza nikasema nikiwa na director wangu ni kwamba ndo hayo yaliyojiri, na tumeiachia serikali ya Marekani, lakini tutaidai pale endapo ukweli utakapokuwa haukunyooshwa, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba alitokea malaika kutoka mbinguni na bastola akaja akamfanyia huyu mama hiki ambacho kilifanyika. Mimi naweza nikakataa kwa namna moja ama nyingine. Langu jina naitwa Kelvin Diploma, niko na director wangu anaitwa Depsi. Sina la ziada, labda tukutane makaburini. Asanteni. Kama nilivyokuambia, humu ni kanisani na mwili wa marehemu ndio ule pale watu wanauaga kwa mara ya mwisho, na sisi pia kama Manye Media tunajisogeza hapa ili tuweze kuzungumza na marehemu kwa hisia. Hatuwezi kuzungumza naye kwa sababu tayari kauli zake zimeshafunga, na kiukweli inasikitisha sana kama unavyoona ndugu wakiuaga mwili wa marehemu kwa mara yao ya mwisho kabisa, na wamejawa na simanzi. Kiukweli ni issue ambayo kidogo ina touch moyo na inahuzunisha. Labda director utasogea kwa huku na kamera yako ili tuweze kuwadhibitishia ndugu zetu kile ambacho kinaendelea. Thank you sir. Kiukweli inasikitisha. Wote unaoona hapo ni ndugu wanaaga mwili wa marehemu, mwili wa mama yetu, na ndo hivyo, hatuwezi kusema sana kwa sababu issue iko chini ya mikono ya serikali, ila tuna mengi ya kuzungumza na sije tukazungumza uongo hapa afu baadaye ikaonekana kwamba tumeharibu, lakini kiukweli hayo ndio yaliyotokea, na umesikia mengi watu wamezungumza. Marehemu alikuwa ni mjamzito wa ujauzito wa miezi 6, na siku anapigwa risasi, alipigwa risasi akiwa nyumbani kwake, na yaliyotokea ni haya ambayo unayaona.
Mimi niko hapa Louisville, Kentucky kama ripota wa Manye Media na nipo karibu na sanduku la marehemu, na marehemu ndo huyo aliyeko humo ndani ya sanduku, na kilichomsibu mpaka kuwa ndani ya sanduku ni risasi ambalo lilitokea nje ya nyumbani kwake na yeye akiwa ndani ya nyumba yake, na hiki ndicho kilichomkuta. Kwa hiyo tumepoteza watu wawili, isitoshe tumepoteza mama pamoja na mtoto, kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Mtoto tumekosa, mama tumemkosa. Marehemu ameacha watoto 8. Jamani, tuacheni hizi story, hizi story sio poa. Mimi kama Kelvin naongea hizi story sio poa, kwa sababu ni Mungu ndo ameumba watu na Mungu ndo atachukua watu. Kwa hiyo binadamu tukianza kuchukuana kwa masiara kama haya inakuwa sio issue sana. Leo umemfanyia huyu, kumbuka nawe siku ukifanyiwa wewe uliyefanya haya inakuwa sio issue, na ndo ile issue iliyotutoa huko Kongo kutuleta hapa, tutarudi tena hapa Marekani kuianzisha, na mwisho wa siku kitakuwa hakieleweki, kwa sababu hizi tuna imani Marekani bunduki zinauzwa kwa bei zozote zile ambazo tunaweza tukanunua. Kwa hiyo tukinunua, hebu angalia umati wote uliojaa humu ndani, kila mtu awe na bastola, alafu tukutafute wewe uliyefanya tukio kama hili, itakuwaje? Tunaongea kwa uchungu kwa sababu mimi mwenyewe ni muhusika wa hii kitu na ndio maana nimesimama hapa. Kwa hiyo jifunze wewe uliyefanya hili tukio kwamba ingekuwa ni mama yako, dada yako, shangazi yako, bibi yako ndio amefanyiwa hivi, ingekuwaje? Umeturudisha nyuma kiutamaduni wetu, umeturudisha nyuma kwa sababu mtu wetu tulikuwa tuna shida naye, tulikuwa tuna kazi naye, lakini ndio hivi ulichokifanya fresh. Mimi ni mtangazaji, lakini kwa upande mwingine ni binadamu ambaye nina maji na damu. Kwa hiyo hii issue inakuwa hivyo, inakuwa sopoa. Niseme tu kwa mafupi hayo, niko na Debs kama director na hii ni Manye Media. Tutakuletea habari za ukweli, za ukweli tupu, na tutakuletea habari za uongo kwa sababu hatuna shida nazo. Asante.